Kama serikali itakuwa imeliona hili kiundani zaidi, basi ishusha angalau na sisi wa vyombo vya usafirishaji tuna unafuu kidogo wa kipato. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba kipato chote kinaishia kwenye mafuta, hakuna tunachobaki nacho.
Kwa hiyo unaposhusha bei kidogo, hata wanaosafiri pia wanapata bei nafuu. Lakini sasa hivi bei tunalazimisha kupandisha kwa sababu ya bei ya mafuta. Safari ya trip moja ambayo tulikuwa tunaenda 1000 sasa hivi shilingi 2000.
Itakuwa ni jambo jema kwa sababu yeye jinsi alivyozungumzia kwamba hivi anahitaji kwamba vishushwe bei ya mafuta, kama ni mtu ambaye ni kiongozi wetu wa nchi, wakisha mtii na kumsikiliza watashusha mafuta. Lakini sasa sisi mpaka sasa hivi tunaumizwa na hii swala la mafuta.
Hawa watu wa mafuta kiukweli walikuwa wametuzoea, kwa sababu tulikuwa tukifika kila mwezi wanaongeza bei wanavyotaka wenyewe, lakini mama alipokuja na jambo hili amekuja na jambo zuri sana, kwa sababu itatusaidia sisi watu wa daladala, kwa sababu sisi sana sana ndio watumiaji wakubwa wa mafuta.
Yaani isitoshe kwa sababu ukiangalia ni hesabu ya bosi, yani yenyewe unakuta iko pale pale, kama ni 50 ni 50 ile ile. Kwa hiyo unakuta yani hiyo hela inayoongezeka kwenye mafuta inakula sisi kwetu wafanyakazi.